Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, Diamond ameweza kuposti hapa video ambayo inamuonesha bwana akiwa yeye mama yake Zuchu, lakini pia Nilani, naona hapa kina Babu Tale, Bodyguard Noeli, NJ na watu wengine kadha wa kadha. Nadhani familia yote kina Tifa wote wako hapa. Zuchu alikuwa amekaa zake, watu wanasema mpweke sana jamani. Watu wanasema kwamba Zuchu alikuwa anatakiwa akae kwenye hiyo nafasi ambayo kakaa Mama Dangote, lakini sasa hivi Zuchu kakaa pembeni kabisa mwenyewe. Wakati alikuwa anatakiwa akae hapo karibu na Diamond Platnumz ili amshikeshike kidevu kidogo. Lakini Mama Dangote ndo kakaa kwenye nafasi ya Zuchu, alafu Zuchu kakaa peke yake kinyonge kabisa. Unaona bwana, so huyu hapa kama huyu hapa tu anasema kwamba sasa huo upande aliokaa mama ilibidi angekaa da Zuchu, akijisikia kushikashika kidevu anashika, ila Zuchu yupo pembeni lonely. Anasema mama ndo anataradadi mwe, siwezi tungezichapa ndani ya ndege. So hapa anasema kwamba yeye hawezi, angezichapa na mama mkwe ndani ya ndege, kwa sababu kwamba mama kwanza mpenzi, mke yupo tu, thamani ya mama haifananishwi na kitu chochote kile. Kwa sababu kwamba umewaza kama mimi nikiwa hapo angekaa mke, lakini kwa hali hii sasa sijui itakuwaje. Yeye akaja akasema naenda kazi chape, kwa sababu kwamba ikumbukwe hapo yupo na watoto, kwa hiyo Zuchu hawezi kufanya mambo ya kipuzi. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kila lenye nafasi yake lina umuhimu wake, kwamba kwa hiyo kila lenye nafasi yake lina umuhimu, kwani angezuia upendo kwa watoto. Oh. Yakaja akasema kwamba wewe haujui tu kama Zuchu sasa hivi kawa beki tatu. Anasema kwamba muone alivyokosa amani maskini. Yakaja akasema kwamba tusiwapangie watu maisha bwana, fanya hayo unayoyataka wewe kwenye familia yako, kwa sababu kwamba thamani ya mama kwa mtoto wa kiume ipo juu kuliko chochote kile, siku zote nakwambia. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba huwezi kufananisha mama mzazi na chochote. Anasema kwamba mke anaachwa analetwa mwingine, mama huwezi kumleta mwingine, so mama ni namba moja. Huyu akaja akasema pia kwamba hakuna mtu kumpangia maisha mtu hapa. Huyu akaja akasema kwamba unazichapaje hata kuolewa bado, alafu jua hakuna kama mama. Huyu akaja akasema kwamba Waswahili washamaliza kwa kusema mume mwenye mamae hauna, kwamba mume mwenye mamae huna mamlaka naye. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Mose Iyobo na Kiingereza chake cha darasa la 7 si anamsumbua dogo tu maskini. Huyu akaja akasema nimecheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba nimekumbuka alikuwa memkwa. Huyu akaja akasema kwamba wewe umeona Iyobo tu eti. Anasema kwamba hakumuona Esma pamoja na Nasibu Junior ni mwendo wa yeah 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 yeah. Yeye akaja akasema wanawake ni mama zetu jamani, ni dhambi kuwasema. Kwa sababu kwamba wakati mwingine wa kupigia wenzetu makofi mpaka siku yetu itakapofika, one day yes. Unaona bwana, so hapa anasema kwamba wakati mwingine ni wa kupigia tu wenzetu makofi. Yeye akaja akasema young rich and famous. Yeye akaja akasema kwamba mbinguni ni hapa hapa duniani, watu wanaishi kama peponi aisee. Yakaja akasema sasa wewe subiri kama kuna mbingu nyingine zaidi ya hapa duniani.
Yeye akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema hii ni ndoto ya kila kijana kuishi maisha haya. Najua umewaza mbali sana baada ya kuona hii video. Nikwambie tu hauko peke yako, tuko wengi. Haya, tuendelee kupambana, one day yes. Unajiita Luvubu Life Coach. Akaja akasema kwamba umetusemea wengi sana ise. Akaja akasema kwamba amini kijana, umenena, ipo day, mapambano yaendelee. Akasema kwamba amina sana ise. Mungu atutunzie wazazi wetu, tuje tufurahi pamoja nao. Akaja akasema kwamba wewe bro umeridhika kuchambua rangi za uwanjani. Akaja mwingine akaja akasema kwamba nimeangalia na mama yangu hapa, anasema hii ndo raha ya kuzaa watoto wanaojua kupambana, yani kani steam kinoma isee, basi tu mzazi akosei. Huyu akaja akasema kwamba ni huzuni kwa kweli, kwa sababu kwamba naenda kapambane, mzazi anakosea tena sana tu, jichanganye, hakosei wakati na yeye ni binadamu. Akaja akasema NJ anajaribu dansi gani hii? Kwa sababu kwamba watoto wadogo washapanda ndege, mimi nina miaka 320 sijawahi hata kuingia ndani ya ndege. Anasema mwenye kibarua anipe, sichagui kazi jamani. Akaja akasema kwamba alafu utasikia kuna mtoto wa mtu anakuambia komi number 1. Anasema kwamba oya WCB wenzangu, hebu tujuane hapa. Akaja akasema Zuchu hana picha hata moja anayocheka na watoto wa kambo, hataki ujinga wala hawezi kuzuga. Akaja akasema kwa kweli hilo nimeliona, ila ni ujinga maana ukipenda anasema kwamba ukipenda ulijua kabisa na watoto. Akaja akasema timu makasiriko hamkosi cha kusema, ila mtasema mpaka atabaki kuwa Zuchu. Okay. Akaja akasema nani kaona lile design jamani. Akaja akasema kuna watu wanaishi alafu kuna mimi na wewe tunaosoma hii comment tunasindikiza tu wanaoishi. Akaja akasema kila mtu kuna namna amepangiwa kuwa mwanangu, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu, si umie sana. Kwa sababu kwamba sema Mondi bwana kwa akaja akasema kwamba he is not our lovely anyone, kwamba anymore. Akaja akasema kwamba watu wanaishi jamani, natamani kweli kweli kuangalia hii video muda wote. Do